Hajra, umekuwaje? Mbona umekuja hapa unaanza kuniinamia, machozi yanakutoka, shida nini?
Husna, hauwezi amini, nimemfumania mume wangu na mwanamke mwingine.
Unasemaje? Hivi ana akili huyu mume wako huyu Abduli au?
Na mme gani mwingine zaidi ya Abdul na wewe? Na mme gani mwingine? Ah.
Hivi ana akili huyu? He? Ana akili timamu kweli? Abduli anakosa nini kwako? Yaani hapana. Yaani rafiki yangu, unajua unaumia. Sawa? Eh? Na unapoumia wewe naumia vile vile. Subiri nakuja.
Unaenda wapi na wewe? Wewe unajua ndo kimbilio langu, alafu wewe unaniacha, utaniacha kwenye hali gani Husna?
Rafiki yangu nakuja sasa hivi, usikie? Sasa hivi. Bebi wako nani?
Kwani kuna nini?
Hivi mwanaume, nimekuvumilia, umenifanya mchepuko, nimekuvumilia mpaka wewe mke wako Hajra usiachane naye, lakini bado unanichanganya na wanawake wengine, si ndio?
Mbona sikuelewi unazungumzia nini wewe?
Unielewi eh? Ulijua itakuwa siri? Unafikiri dunia ina siri?
Jamani. Hivyo nipo kazini hapo sikuelewi tunavyoviongea wewe.
Upo kazini, huna hata aibu mwanaume wewe. Mimi mbona kuna mtu kanifuata kaniambia umesimama na mwanamke mwingine njiani.
Mimi nakupenda sana, usiseme maneno ya mpenzi wangu.
Sawa babe, nakupenda pia.
Kwa
Uko nyumbani.
uko nyumbani unafanya nini?
Kuna kazi tunafanya baby, baadaye. Rafiki yangu. Kwa hiyo umeniambia mumeo Abduli ndo umemfumania. Ila mimi bwana nahisi utakuwa umemfananisha.
Mimi nimfananishe mume wangu Husna?
Yaani unajua mimi sitaki kuamini, labda utakuwa tu labda unamsingizia.
Husna, kumbuka hapa tunamzungumzia mume wangu, si mtu mwingine, ni mume wangu. Unamsingiziaje?
Amna bwana, Abduli hawezi kunifanyia. No, namaanisha yani Abduli hawezi kukufanyia wewe hivyo.
Naelewa rafiki yangu unavyoumia kama ninavyoumia mimi, lakini sasa hivi huwezi amini, ndo naelewa kwa nini uko single. Hizi ndoa tuziache jamani, ziacheni tu.
Basi ndio hivyo shoga yangu, yule mwanaume wako anapojielewa hawezi kukufanyia kitu kama hicho.
Karibu mume wangu.
Karibu shemeji.
Ni shemeji yako eh? Mume wangu, umekuja kufanya nini huko? Mume wangu, naongea na wewe. Hivi nyewe wanaume mfanyiwe nini? Mbona nilijitahidi kwa nafasi yangu, nilikupa kila kitu unachokitaka, nilikuamini. Mbona unanifanyia hivi? Lakini niliziba masikio kusikia yote wanayoyasema juu yako. Kumbe kweli wewe ni unakataa nini? Kumbe kweli wewe ni mtu wa wanawake. Kumbe wewe ni muuni. Mbona unanidhalilisha? Kubwa zaidi, umeamua kutoka na rafiki yangu. Kosa langu ni mimi kukutambulisha kwake? Kosa langu ni mimi kukutambulisha kwake? Lakini sikulaumu. Najua unaochagua ni moyo. Natumai utampenda Utamlinda na utamheshimu. Husna, ulikuwa unampenda mume wangu? Naongea na wewe, ulikuwa unampenda mume wangu? Mbona mimi nilikuamini? Mbona nilikuheshimu Husna? Nimemfumania mume wangu, kimbilio la kwanza mbona ulikuwa wewe? Kwa nini ukurudisha upendo? Kwa nini ukurudisha imani? Kosa langu ni mimi kukuamini wewe? Kosa langu ni mimi kukutambulisha wewe kwa mume wangu? Husna, naongea na wewe, nijibu basi. Kama ulikuwa unampenda, si ungeniambia basi hata mimi nimwambie angalau akuoe mke wa pili. Unafurahia maisha ya kujificha? Unafurahia haya maisha ya kujificha? Kiko wapi sasa? Si nimejua? Husna, nakuuliza mimi, si nimejua? Umefurahi eh? Umefurahi? Ndio maana nilipokuwa nakupa taarifa zilikuchoma eh? Nisamee mimi rafiki yangu. Nisamee sana, sikujua kama ungeumia. Sikujua kama uko naye kwenye mahusiano. Nisamee mimi kwa kukuamini. Nisamee mimi kwa kukuamini, kwa kuja kukuambia kila kitu. Najua umeumia sana, lakini nisamee mimi, najua ni kiherehere. Mungu akubariki. Ah, mapenzi jamani, mapenzi. Ni lipi jema tulifanye kwenye mapenzi ili thamani yake ilindwe? Je, tunakosea wapi? Ni kuwapenda, kuwajali, kuwaheshimu au? Mungu nipe subira kwenye kipindi hiki kigumu mimi.